Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Winfrida. Kwanza ni jambo la furaha mtu anapolala katika Bwana, japo tutamkosa katika mwili. Tunasherehekea ndio, lakini ni mama yetu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu anapoondoka katika mwili tutamkuta huko, lakini tutamkosa katika mwili. Upande mmoja tunafurahi, upande mwingine kama binadamu utasikia unaumia. Bwana asifiwe sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Nitoe pole kwa mtumishi wa Mungu Pastor Nick pamoja na mke wake Pastor Rose Shaboka. Mungu atie nguvu. Naamini mna amani kwa sababu mama amelala katika Bwana. Nitoe pole kwa mtumishi wa Mungu Bashando. Mungu atie nguvu. Mama huyu sio kwamba namuona hapa, ninamfahamu miaka mingi sana. Pastor Shaboka na Pastor mtumishi wa Mungu Bashando na kaka yao, Mungu atie nguvu sana. Poleni sana. Tumekuwa nao kanisa moja huko nyuma kabisa. Mama huyu tukisema shujaa amelala, ni shujaa kweli. Alikuwa ni mama ambaye kila unapomuona anakuja kanisani yuko na watoto wake wakati wadogo, wengine ndio vijana, na amesimama nao mpaka leo analala katika Bwana, anaingizwa kwenye kanisa linalochungwa na mtoto wake. Sio jambo la kawaida, ni jambo la baraka sana. Huyu ni shujaa amelala. Na mimi binafsi ningeomba samahani kidogo, kwa sababu ratiba niliyopewa niliyonitumia, nafikiri sikuiangalia vizuri, nilijua ni kesho tunamwaga, ndio maana tumechelewa. Lakini huyu ni mama yetu na amelala kwa ushindi, na tuige mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiyo Mungu. Ndani yake kulikuwa na uzima. Hebu wote tuseme uzima. Hakukuwa na uhai, kulikuwa na uzima. Sasa mtu anaweza uhai ukaondoka, lakini uzima bado anao. Kwa huyu mama alichagua kuwa na uzima, sio uhai tu. Unapokuwepo duniani, najua tuko hapa tumeokoka, na kuna wengine inawezekana umekuja hujajua siri ya wokovu. Lazima ujue unahitaji kuwa na uhai na unahitaji kuwa na uzima. Na mama yetu aliyelala hapa alikuwa na vyote viwili. Sasa kilichoondoka kwake ni uhai, lakini uzima bado uko pamoja naye. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu watumishi wa Mungu wote, Pastor Nick Shaboka, dada mtumishi wa Mungu Pastor Rose na kaka yao jina kidogo, amen. Mungu akubariki sana, na Pastor Apostle Bashando na familia yote. Tuko pamoja, Mungu awatie nguvu, na tunaamini mama amelala kwa ushindi. Tuendelee kusherehekea sherehe yake ya mwisho. Amen.
Amen. Makofi kwa ujumbe mzuri huo ambao tumepokea. Karibu sana mtumishi wa Mungu Mzee Lusekelo. Makofi kwa Yesu wakati Mzee Lusekelo anapanda hapa, mtumishi wa Bwana.